Sasa natamani muda wangu niutumie vizuri, kwa hiyo naomba twende tukaangalie neno la Mungu. Kwenye session hii ya kwanza, kabla hatujaenda kuomba, kwenye session hii ya kwanza nitaongea kuhusu siri iliyoko nyuma ya shukrani. The mystery of thanksgiving. The mystery of thanksgiving. Siri iliyoko nyuma ya shukrani. Baba mratibu ametuombea, kwa naomba nitembee na upako huo huo. Kutoka 18. Kutoka sura ya 18, hii sauti yangu ukiniongezea kidogo nitashukuru. Kutoka sura ya 18 mstari wa 7 hadi wa 22. Kutoka 18 mstari wa 7 hadi wa 22, Biblia inasema, basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudu na kumbusu, nao wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Umeona kitu hapo hata kabla sijaenda mbali. Hata watu wa Mungu kuna kipindi wanapitia mambo mazito, lakini stori ya watu wa Mungu huwa haiishii kwenye mambo mazito, huwa inaishia kwenye wokovu wa Bwana. Kwamba ni kweli tulivyotoka Misri tulipitia mambo mazito, lakini kama ninakuambia mambo mazito peke yake, maanake bado inabidi uendelee kunisikiliza, kwa sababu stori yangu mimi haiwezi ikaishia kwenye mambo mazito. Stori yangu mimi kama mwana wa Mungu itaishia kwenye matendo makuu ya Mungu. Kwa kama Yethro umekuja na ninakusimulia, kama bado sijafika kwenye matendo makuu ya Mungu, maanake bado hiyo story haijaisha. Hiyo story ina lazima iishie kwenye matendo makuu ya Mungu. Mimi ni Ayubu, naanza kukusimulia jinsi wanangu walivyokufa, jinsi mifugo yangu ilivyochukuliwa, jinsi nilivyoumwa. Hiyo story bado haiwezi kuishia hapo. Story ya kimungu yoyote itaishia kwenye matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema Musa akamsimulia Yethro jinsi ambavyo Mungu walikutana na mambo mazito njiani na jinsi Bwana alivyowaokoa. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliyowatendea Israeli. Ni wangapi Bwana amewatendea wema usiku wa leo? Ukifikiria semista, ukafikiria mwaka huu mzima, unaona kuna mahali fulani kuna wema wa Bwana unaonekana. Sasa Musa naye alikuwa ameuona wema wa Mungu. Biblia inasema Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliyowatendea Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. Kisha akasema, na ahimidiwe Bwana aliyowaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mkononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Yaani kuna muda mtu akiangalia maisha yako wewe, akasikiliza shuhuda zako wewe, yaani ndo anajua sasa kwamba kumbe Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Kuna watu itabidi wauone wema wa Mungu kwenye maisha yako ili waweze kumtofautisha Mungu na mizimu, waweze kumtofautisha Mungu na dunia, waweze kumtofautisha Mungu na miungu mingine yote, kwa sababu wameyaona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Naam, katika jambo hilo alilowatenda kwa unyeti, Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake kwa Yethro amekuja, nataka uende hii upate huu mtiririko vizuri. Yethro amekuja, amesimuliwa matendo makuu ya Mungu, amemtukuza Bwana kwa kinywa chake, amemshukuru Mungu na kufurahi. Alafu baada ya hapo wakaungana na Musa wakatoa sadaka ya kumshukuru Mungu, akatoa dhabihu ya shukrani na sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu, wakala chakula, halafu wakalala. Kesho asubuhi nini kikatokea? Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, nao hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na hao watu walio nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiza sasa neno langu, nami nitakupa shauri, na Mungu awe pamoja na wewe.
Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao wawaamue watu hawa siku zote. Kisha neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi. Hebu sema utapata nafasi zaidi. Nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe. Pamoja nawe. Hilo ndio neno la Bwana. Najua kuna mtu tumesoma maandiko mengi leo kuliko maandiko aliyoyasoma msimu wote huu wa UE. Sasa kama kuna kitu ambacho tunakiona hapa kutoka kwa Musa, kuna vitu vichache ambavyo nataka tuviangalie hapa. Kumbuka tunaongea kuhusu siri iliyoko nyuma ya shukrani, the mystery of thanksgiving. Kitu cha kwanza, Musa aliyasema matendo makuu ya Mungu. Usiwe msahaulifu kwenye vitu ambavyo Mungu anakufanyia kwenye maisha yako. Huko mbele kidogo nitakuonyesha kwamba mtu mwenye shukrani ni mtu mwenye kumbukumbu. Kushukuru ni inaonyesha kwamba wewe unakumbuka. Na hakuna mtu ambaye ni hatari hapa duniani kama mtu msahaulifu. Mtu ambaye Mungu anamfanyia vitu lakini kesho ameshasahau, anaona ni vitu vya kawaida. Mtu ambaye Mungu anatumia watu kumtendea mambo lakini kesho kesho kutwa anaona kwamba ni vitu vya kawaida. Kwa mara zote usikae kimya kuhusu wokovu wa Bwana kwenye maisha yako. Bwana akikutendea wokovu, sema. Biblia inasema let the redeemed of the Lord say so. If you are redeemed by the Lord, then say it. Kama Bwana amekukomboa, basi Bwana anatarajia useme. Bwana amekutendea wema, basi usikae kimya na wema wa Bwana. Kwa cha kwanza ambacho tunakiona kutoka kwa Musa, Musa aliusema, aliukumbuka na kuusema wema wa Bwana uliotokea tangu akiwa Misri hadi safari nzima hadi hapa Yethro anakutana nao njiani. Musa alikuwa na kumbukumbu ya wema wa Bwana. Kwa kama kumbukumbu yako sio nzuri, inabidi uwe na diary pia. Uwe unaandika matendo makuu ya Mungu anayokufanyia. Uwe unaandika, kwa sababu ukiwa msahaulifu hautakuwa na shukrani. Mtunga Zaburi anasema katika shida yangu nalifanyaje? Na alimuita Bwana, alafu Bwana akafanyaje? Akaniokoa, akaniweka mahali palipo na nini? Na nafasi. Kwa ni mtu ambaye anakumbuka kwamba kuna kipindi fulani nilikuwa na shida. Nilipokuwa na shida sikunyamaza, nilimwita Bwana, na nilivyomwita Bwana, Bwana naye alikuja. Kwa hiyo usikae kimya wala usisahau wema wa Mungu aliotenda kwenye maisha yako. Lakini cha pili tunakiona Yethro baada ya kusikia habari za matendo makuu ya Mungu alifurahi. Alifurahi pamoja na watu wa Mungu, jinsi ambavyo Bwana alikuwa amewaokoa, na akasema ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri. Kwa zile sifa na shukrani aliziverbalize, alizisema. Alisema. Ni muhimu sana useme, ujizoeshe kusema, kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Usiwe mgumu hadi mbele za Mungu. Useme Bwana, mimi hata Mungu anaelewa kwamba mimi sinaga maneno mengi. Mungu anataka asikie sauti yako ukimshukuru kwa maneno yako, kwa kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Yethro ana verbalize ile shukrani iliyokuwa imejaa moyoni mwake. Anaitafutia maneno. Mtunga Zaburi anakaa chini anaandika mashairi, anamshukuru Mungu kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Anatafuta hadi vina na mizani, ana balance ili ukisoma ukumbuke. Anaandika nyimbo. Kwa nini? Ukisoma kina Miriam waliandika nyimbo baada ya kuvuka mto ile nini, bahari ya Shamu. Musa aliandika nyimbo za kumshukuru Mungu, nyimbo za kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ni lazima ujifunze na Mungu akusaidie uweze kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Usikimbilie tu kunena kwa lugha. Sisemi kunena kwa lugha ni vibaya, ni vizuri sana. Lakini kuna muda tunatumia kunena kwa lugha kukwepa kuzungumza mbele za Bwana. Kwa kuna muda inabidi ujipe nafasi uongee, mwambie Mungu ninakushukuru kwa ajili ya 1, 2, 3, kwa sababu pia na wewe Unahitaji kusikia hicho unachokisema, kwa sababu ukinena kwa lugha huelewi unachosema. Mungu anakuelewa ndio, lakini na wewe kuna muda inabidi uelewe, na wewe mwenyewe unahitaji kuelewa, unahitaji kusikia unasema nini. Kwa jifunze kumshukuru Mungu kwa kinywa chako, kwa maneno yako, kwa maneno yako, kwa maneno yako. Sasa baada ya kutafakari na kupata muda wa kumshukuru Mungu kwa wema wake, wakaunganisha. Kwa walianza kuusema wema wa Bwana, kuusikia, wakafurahia, wakamshukuru Mungu kwa kinywa, alafu baada ya hapo wakaunganisha na sadaka. Wakamshukuru Mungu kwa vile ambavyo Mungu amewabariki kwavyo, wakamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Yethro akamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Sasa baada ya Musa na Yethro kumshukuru Mungu, nini kilifuata? Ukaja ufunuo. Hebu sema ufunuo. Kesho yake asubuhi wameamka, wakati Yethro anamwangalia Musa anavyofanya mambo yake, Mungu akampa ufunuo. Mungu akampa ufunuo. Sasa kumbuka, Musa alikuwa na watu sio chini ya milioni. Yaani milioni ni namba ndogo sana. Studies zinasema ilikuwa ni hadi milioni 3, wengine namba zinavari, lakini sio chini ya milioni 1 watu ambao walikuwa nao kutoka Misri. Na katika hali ya kawaida hilo lilikuwa ni jukumu zito sana. Musa angetaka afanye mwenyewe kila kitu, ilikuwa ni ngumu. Lakini baada ya kumshukuru Mungu, Mungu akampa Musa ufunuo kutoka kwa Yethro. Baada ya kutoa shukrani kwa Mungu, kilichofuata ulikuwa ni ufunuo ulioleta ufanisi zaidi na ukamwongezea na Musa nafasi zaidi. Kwa baada ya Musa na Yethro kumshukuru Mungu, ndipo ufunuo ulipokuja uliompa Musa ufanisi kwenye uongozi na ukamwongezea pia nafasi. Unajua, kwenye kila baraka ya Mungu ambayo atakuongezea itachukua nafasi yako zaidi. Yaani ukija Bwana akikubariki ukapata kazi nzuri au ukaanzisha taasisi, halafu ukawa na familia, ukawa na watoto, hivyo vitu vyote vinakuja kutumia masaa yako 24 ulionayo. Muda wako hauongezeki. Kwa hiyo jinsi ambavyo baraka za Mungu zinaongezeka ndivyo ambavyo nafasi yako pia inakuwa finyu. Lakini mojawapo kati ya siri ya shukrani ni kwamba ukiwa mtu mwenye shukrani kama Musa na Yethro walivyofanya, Mungu anakupa neema ambayo inakusaidia katikati ya hizo baraka zake zinazoongezeka, bado utapata nafasi, bado utakuwa na ufanisi. Hiyo ndio tofauti kubwa kati ya mtu ambaye ana shukrani na mtu ambaye hana shukrani. Yethro anamwambia Musa, basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi. Kupitia shukrani, Mungu anaachilia ufunuo wa namna ambavyo Musa anaweza akatumia watu ambao wanao, anaweza akadelegate authority, halafu kwa kufanya hivyo akaongeza ufanisi kwenye uongozi, lakini pia hapo hapo na yeye pia atapata nafasi, asije akapata burnout. Kwenye dunia hii tunayoishi ambayo ina majukumu mengi, ili uweze kuwa mtu ambaye una nafasi, mtu ambaye una balance, maisha yako yana balance, unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji neema ya Mungu. Na moja ya njia za kuactivate neema ya Mungu ya kukusaidia kwenye maisha yako ni kupitia kuwa mtu wa shukrani. Ukiwa mtu wa shukrani, Mungu atakutengenezea nafasi. Mungu atakutengenezea nafasi. Kwa baada ya kutoa shukrani kwa Mungu, Yethro anapata ufunuo ambao hadi leo unatumika. Yethro anakuja na principle inaitwa principle of delegation or delegated authority kwa mara ya kwanza, na hii principle inatumika hadi leo. Ukisoma management, ukisoma leadership utakutana na principle ya delegation. Na hii principle ya delegation ni principle ambayo ilikuwa ni ufunuo. Mungu alimpa Yethro a revelation baada ya kuprovoke neema ya Mungu kupitia shukrani. Kwa hii principle ya Yethro anaistate kwamba a leader who tries to do everything eventually accomplishes less than a leader who equips others. Kiongozi anayejaribu kufanya kila kitu kama Musa alivyokuwa anafanya atakuwa na ufanisi mdogo kuliko kiongozi anayewajengea wengine uwezo halafu wafanye kupitia hao wengine, kama ambavyo alimshauri Musa kufanya. Hiyo ni principle ya uongozi. Multiply your impact by multiplying leaders. If you want to have a multiplied impact, then multiply leaders. Hicho ndo ambacho Yethro alimwambia Musa. Alitoa wapi?
Biblia haituambii kwamba Yethro alikuwa anaongoza watu mamilioni huko alikokuwa ametoka, lakini it was a revelation. Ni revelation ambayo aliitoa kwa nani? Alitoa kwa Mungu baada ya kurudi kwake kwa shukrani. Mungu akampa revelation ambayo ilifanya maisha yake yakawa na ufanisi. Kwa hiyo ungemuona Musa baada ya kupata huu ufunuo, lazima ungemuuliza, how are you able to do everything that you are doing? Unawezaje kufanya mambo yote haya unaoyafanya? Lakini Musa angekuwa na jibu moja tu kwamba it's the grace of God and the favor of God that was activated through thanksgiving. I gave thanks to God and God gave me a revelation and I'm walking on that revelation. Kwa huo ufunuo nilioupata nimeweza kuwa na ufanisi na nimeweza kuwa na nafasi zaidi. Nilipata revelation ya hii nilivyomaliza form 6, wakati najiandaa kuja first year. Wakati ninasoma, nilikuwa nasoma kitabu, ndio nikakutana na hii revelation. Kwa hiyo nikawa nimeplani kwamba mimi kuja kusoma sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni ndoto yangu imetimia. Mimi nilikuwa na ndoto ya kusoma sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa nikiwa ninawasoma kina Profesa Harubu Othman, ni kina Profesa Abdalla Safari, kina Issa Shivji. Kwa kwangu nilikuwa naona kina Dr. Mvungi, Sengondo Mvungi. Kwa kwangu nilikuwa naona kwenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam is a dream come true. Yaani hata ungeniambia niende Harvard sijui kama ningekuwa na passion napo kama UD. Alafu hapo hapo pia unakutana na mke wangu. Mke wangu ni mwanasheria pia. Yeye alipomaliza form 6 aliletwa kupaangalia UD afu hakupapenda. Kwa hiyo akaenda chuo kingine kwa sababu hapo hakupapenda. Kwa hiyo tunaona mambo kwa angles tofauti tofauti, na pia labda ndoto za mtoto wa mkulima kama mimi sio sawa na za mtoto ambaye sio wa mkulima. Kwa hiyo nachojaribu kusema kwa mimi kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kitu ambacho nilikuwa ninamwomba Mungu tangu niko si shule ya msingi kama sio sekondari. Kwa hiyo it was a dream come true. Halafu nikakutana na revelation kwamba nikimshukuru Mungu Bwana atanifanyia nafasi. Yaani nikienda chuo nitasoma, lakini kama alimfanyia Musa nafasi, na mimi atanifanyia nafasi niweze kufanya mambo mengi zaidi ya shule. Yaani shule iende na mambo mengine pia yaende kwa ufanisi. Wakati naendelea kufikiria nitamshukuruje Mungu vizuri kwa kunipa kwanza hiyo nafasi, nikajisikia moyoni mwangu nifunge. Kwa hiyo nikafunga kama siku nzima, nikakaa ndani nikaomba the whole day. Wakati naomba, Roho Mtakatifu akawa anaongea na mimi. Nilikuwa nimetoka kufanya kazi tempo, zile za wiki kadhaa mnalipwa kwa siku. Kwa hiyo nilikuwa nina hela kidogo. Roho Mtakatifu akasema na mimi ile hela nikachukua nusu. Kwa form 6 kuchukua hela nusu, nafikiri kwangu ilikuwa ni imani kubwa sana. Kwa hiyo nikachukua hela ile nusu nikaweka kwenye bahasha, tukaenda nayo kanisa. Nikawa nimepata vitu vya kuongea, yani nimefunga, nimeomba the whole day, naombea shukrani ya kesho Jumapili. Kwa hiyo nilikuwa nimepata listi ya vitu vyangu vya kumshukuru Mungu, vitu vya kusema, vitu vya kumshukuru mamangu, ndugu zangu, mchungaji kanisani. Kwa hiyo nikawa nimejiandaa, nikaenda nikamshukuru Mungu ile siku. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo nilifanya nikiwa chuo mwaka wa pili, wa tatu, ambavyo hadi leo mimi nimemaliza chuo 2017, ni miaka mingapi? 9, almost 10. Kuna vitu ambavyo hadi leo bado ninaona matunda yake. Hadi leo bado ninaona matokeo yake. Hadi leo bado ninaona hela za vitu ambavyo niliinvest nikiwa mwaka wa pili, wa tatu, 9 years ago. Juzi Mungu amenisaidia, wiki iliyopita nimetoa kitabu changu cha 8. Lakini kitabu changu cha kwanza nilikiandika hostel pale Hall 4. That was my first book. Sasa saizi nikitoa kitabu ni rahisi sana, na yani Mungu amenisaidia nina pool ya wasomaji. Kwa hiyo vitabu vikitoka, yani kuna vitabu ambavyo vitaenda hata bila promotion yoyote. Yani kuna watu ambao tayari wanajua huwa ninaandika nini. Kwa hiyo hata sihitaji kuwaambia, wanataka tu kujua watakipata lini kitabu. Lakini hao watu, kuna watu nimetoka nao, hao watu nimetoka nao tangu 2015 huko 16. Vitu ambavyo nilivifanya nikiwa bado ninafanya shule. Kipindi hicho hicho nimefanya uongozi, nimekuwa vice president wa CASFETA, nimekuwa katibu wa tawi kwa miaka 2, nimekuwa active na shule, kwa msaada wa Mungu sija struggle na shule. Kwa hiyo nachojaribu kukuambia, unaweza ukaangalia hiyo ukasema tu labda hii ni bahati.
Lakini mimi ninajua kwamba ni ufunuo. Kabla sijaja chuo, Mungu alinipa ufunuo wa kuanza kwa kumshukuru. Nilivyomshukuru, neema ikaja. Unajua huwezi kushindana na neema. Unaweza ukawa una bidii sana, lakini huwezi kuwa na bidii zaidi ya neema ya Mungu. Kwa hiyo shukrani ina activate neema, ina activate favor, ina activate nguvu ya Mungu ya kukusukuma na kukuwezesha uweze kuwa na ufanisi, lakini pia uweze kuwa na nafasi. Kwa miaka niliyokaa, nimekaa mtaani sasa miaka 9. Kuna watu wengi sana huwa wanapotea. Unaona watu ambao wako fire hapa, mwenyekiti, mkienda outreach, watu wanahubiri injili hadi nyewe wenyewe wanakasfeta mnatamani kwenda kuokoka tena. Hebu wape muda waingie mtaani huko, wapate kazi, apangiwe kazi huko mkoani, Rukwa huko. Sisemi Rukwa kwamba ndio mkoani sana. Yaani nasemea tu mkoani mbali huko. Uende huko ukawe mfanyakazi huko wa serikali. Baada ya muda sasa, kwa jinsi ambavyo ulikuwa wa moto, tunatarajia ufungue kanisa huko, labda kama Chairman Wilson alivyofanya, ufanye huko mambo, yani tuone mambo yanaenda, kwa sababu unapoteaje? Vitu vipo ndani, umekaa chuo huko, huko powerful. Lakini asilimia kubwa ya watu wakishaingia kwenye ubize wa maisha, anaishia kuwa yeye na kazi yake na mke wake na watoto wake, au na mume wake na watoto wake, na kwenda kanisani Jumapili, na katikati ya wiki shughuli imeishia hapo. Unawezaje ukatoka chuoni ukaenda mtaani na bado ukawa na nafasi, na bado ukawa na neema, ukawa na nguvu ya kuendelea kufanya mambo kwa ajili ya ufalme? One of the ways ya kuactivate neema ya kukuwezesha ni nini? Thanksgiving. Kuwa mtu wa shukrani. Watoto wetu wote kila akizaliwa, sisi tunajua, najua na mke wangu kwamba sisi tuna mambo mengi. Kwa ili tuweze kuwa effective kwenye malezi ya huyo mtoto, lakini pia tusilee tu mtoto tuweze kufanya na mambo mengine, huwa tunamkimbizia madhabahuni pa Bwana kwanza, kwenda kumshukuru Mungu, shukrani ile ya kueleweka. Alafu matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba nafasi inakuwepo, nafasi kwa ajili ya kuwa effective kwenye malezi, lakini nafasi kwa ajili ya kuwa effective kwenye kazi, na nafasi pia kwa ajili ya kuwa effective kwenye huduma, na kuwa bado pia kuweza kuwa na personal time, kuwa na muda binafsi. Hayo mambo yote ili uweze kuyabalance unahitaji neema ya Mungu. Mojawapo kati ya vitu vinavyoactivate neema ni shukrani, kuwa mtu wa shukrani. Hata jinsi ambavyo Mungu anakupa watu wa kukusaidia. Moja kati ya changamoto kubwa sana hapa duniani ni kupata watu sahihi. Kupata watu sahihi wa kuweza kukusaidia majukumu. Kuna mtu alisema ukitaka ujue kwamba huna watu au una watu, tafuta mtu wa kumpa kazi. Ndio utagundua kwamba umezungukwa na watu lakini sio watu sahihi. Hata kupata msaidizi tu wa nyumbani mnayeweza kumwachia mtoto. Sasa hivi kwa tulikofikia, hiyo na yenyewe ni neema ya Mungu. Watu wapo, lakini kupata mtu sahihi, kupata watu sahihi wa kukusaidia majukumu, hiyo ni neema. Watu wanavutwa na neema ya Mungu. Sasa ili uweze kuactivate neema, moja ya vitu vinavyoactivate neema ni shukrani. Kwa dhamiria kuwa mtu wa shukrani. Mambo ya msingi kuhusu shukrani, nataka nikupe vitu vichache alafu tukamshukuru Mungu. Mambo ya msingi kuhusu shukrani. Kitu cha kwanza, you need to activate an attitude of gratitude. Hebu sema an attitude of gratitude. Yes, you need to cultivate that. Unahitaji kuijenga hiyo tabia ya shukrani, hiyo namna ya kufikiri ya shukrani unahitaji kuijenga. Sio kitu ambacho kinakuja naturally kwa mwanadamu aliyeanguka dhambini. Sio kitu ambacho kitakuja naturally. Kama ingekuwa shukrani inakuja naturally, kusingekuwa kuna mistari mingi hivi ya Biblia inayotukumbusha kuwa watu wa shukrani. Kuna mistari mingi sana ya Biblia inayotukumbusha kuwa watu wa shukrani, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo usipokuwa makini utavisahau ni kushukuru. Biblia inasema hivi kuhusu watu wa siku za mwisho kwenye Timotheo wa pili 3 mstari wa 2. Timotheo wa pili 3:2 inasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Hebu angalia hii kampani. Hawa watu wote ninaowataja hawa ni kampani ya mtu fulani hivi ambaye utakuja kumuona hapo mbele. Angalia hawa watu wake. Wanasema wewe ni average ya watu 6 wanaokuzunguka. Yaani nikitaka kujua wewe ni mtu wa aina gani, natakiwa nije kuangalia watu 6 ambao wanakuzunguka ni watu wa aina gani. Sasa hebu angalia hawa watu 6 wanaomzunguka huyu jamaa. Wa kwanza, Watakuwa hawa ni watu wa siku za mwisho, watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao. Alafu wanakuja hapo jamaa yangu, wasio na nini? Wasio na shukrani. Mojawapo kati ya sifa za watu wa siku za mwisho, watu wa siku za mwisho ni watu wasio na shukrani. Kwa mojawapo wa vitu ambavyo utarajie kuviona, na wewe usipokuwa makini unaweza ukajikuta na wewe umeingia humo, tarajia kukutana na watu ambao wasio hawana shukrani. Hii ndo era, hii ndo enzi, ndo kipindi cha watu wasio na shukrani, siku hizi za mwisho tunazoziishi. Kwa hiyo usipokuwa makini, utakuwepo kanisani, utakuwa Mkristo, lakini usipokuwa intentional utajikuta unaishi kama mtu ambaye ni mtu wa siku za mwisho asiye na shukrani. Na mtu ambaye hana shukrani yuko kwenye kampani ya watu wenye kiburi, watu wenye kujisifu, watu wasiotii wazazi, watu wenye kujipenda wenyewe, watu wasio safi. Hiyo ndo kampani ya mtu ambaye hana shukrani, anawekwa hapo. Kuna baraka ya Mungu hapo? Hakuna baraka ya Mungu. Kwa katika hivi vitu vyote hivi, kitu ambacho naona ni rahisi zaidi kwa Mkristo kuingia hapo alafu asijue ni kukosa shukrani. Ukitukana unajua kwamba umetukana. Usipotii wazazi hata wewe mwenyewe unajua. Ukiwa na kiburi watu wanaokupenda watakuambia. Lakini usipojichunguza unaweza ukajikuta huna shukrani alafu hujui. Huna shukrani alafu hujui. Kwa amua kuwa mtu wa shukrani. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Moja, unatakiwa uwe intentional kwenye kumshukuru Mungu. Kwenye maombi yako usianze kuomba bila kabla hujamshukuru Mungu. Usiende tu kwa Mungu ukaanza kumwambia kuhusu sapu zako na changamoto za ada. Anza kwanza kwa kumshukuru. Enter his gates with what? With thanksgiving. Yaani kama Mungu ana geti, namna ya kuingia kwenye hilo geti ni kuingia kwa shukrani kwanza. Hivi ukija nyumbani kwangu afu geti liko mbali kule, ukaanza kuniambia shida zako za ada na nini, unaweza kukuta hata nimelala hata sisikii. Lakini ukiingia ndani tutakaa chini tutaongea vizuri. Sasa namna ya kuingia kwenye geti la Mungu, unaingia kwa shukrani, unaingia kwa kumshukuru. Kwa hiyo utashangaa tu unavyoanza kumshukuru Mungu, wewe mwenyewe unaanza kuhisi uwepo wa Mungu, unaanza kuhisi nguvu ya Mungu, unaanza kuhisi uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu shukrani ina trigger kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa dhamiria kumshukuru Mungu, dhamiria kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa mahali ulipo, hata kama upapendi sana, hata kama sio pazuri sana, hata kama unafikiri utakiwa uwe mahali mbali zaidi. Hebu mshukuru Mungu kwa hapo ulipo kwanza. Mshukuru Mungu kwa hapo ulipo. Biblia inatuambia kwamba tumshukuru Mungu kwa nini? Kwa kila jambo, maana hayo ndio nini? Ndio mapenzi yake kwetu. Kwa kuna muda mapenzi ya Mungu unaweza usiyapende sana kwa sasa, lakini mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa hiyo GPA yako, hata kama una sapu, hata kama una carryovers. Unajua nyewe sasa hivi mnaona hapa tu. Mimi kwa miaka 9 ambayo nimemaliza chuo na benefit of hindsight naweza kuona. Nakumbuka mimi nilikuwa mwenyekiti wa elimu kama katibu wa tawi kwa miaka 2. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nakusanya matokeo ya fellowship nzima. Kuna watu ambao walikuwa wana struggle na carryovers miaka yote tuliokaa chuoni. Kila mwaka ana carryover, ana sapu, lakini ni waaminifu kwa Mungu, wanasoma shule kwa bidii. Ni kwamba tu uwezo amefanya their best, lakini huo ndio uwezo wake. Kwa ana survive kwa neema, lakini miaka 9 baadaye, miaka 9 baadaye kaangalie maisha yao. Ni kwamba wewe huwafahamu, mimi ninawafahamu. Moja ya watu wanaofanya vizuri sana ninaowafahamu ni watu ambao walikuwa wana struggle na shule, but they were faithful. Walikuwa waaminifu kwa Mungu na walikuwa waaminifu pia kwenye shule, walikuwa na bidii. Ni kwamba bidii yake ilikuwa imeishia hapo. Neema ya Mungu imeendelea kuwa nyingi sana kwao. Nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo. Mshukuru Mungu kwa hapo ulipo. Mshukuru Mungu kwa hicho ulichopata, kwa hicho Mungu alichokuruhusu kupata kwa sasa. Wewe mshukuru Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndo anayemiliki kesho pia. Kesho iko kwenye mikono ya Mungu. Kesho iko kwenye mikono ya Mungu. Na baadaye yako wala haifungwi na ulipo leo.
Yaani wewe unaweza ukawa uko sehemu nzuri kabisa. Tukikuangalia tukakuassess, tunaweza tukasema wewe huendi popote. Lakini wewe baadaye yako haiamuliwi na kile kinachotokea kwenye maisha yako leo. Baadaye yako na kesho yako iko kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Sasa kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini usimshukuru Mungu ambaye unajua kesho yako iko mikononi mwake? Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Moyo wa shukrani ni moyo salama. Ni moyo salama. Mtu ambaye ana shukrani ni mtu ambaye ni mtu salama sana. Ni mtu ambaye ni mtu salama sana. Ni mtu salama. Kitu cha pili cha muhimu kuhusu shukrani. Kukosa shukrani ni kiburi. Kukosa shukrani ni kiburi. Na unajua you cannot be arrogant and grateful at the same time. Huwezi kuwa na shukrani alafu ukawa na kiburi kwa wakati huo huo. Yaani namna mojawapo ya kushughulika na kiburi ni kuamua kuwa mtu wa shukrani. Na unajua jukumu la kushughulika na kiburi sio la Mungu, eh? Mungu amekuambia wewe ujinyenyekeze mwenyewe. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu anawapinga wenye kiburi na kuwapa nani? Wanyenyekevu neema. Kwa hiyo jukumu la kujinyenyekesha, la kuhakikisha kwamba huna kiburi ni la kwako. Sasa mojawapo ya njia za kukabiliana na kiburi ni kuwa na shukrani, kuwa mtu wa shukrani, kushukuru. Huwezi kuwa na kiburi alafu ukawa na shukrani wakati huo huo. Kwa kama unashukuru maana yake pia umeondoa nafasi ya kiburi. Na kama hushukuru maana yake umekipa kiburi nafasi tayari. Kwa hiyo kutokushukuru ni kiashiria cha kwamba unajiona unastahili, you are entitled. Entitlement. Entitlement. Kwamba chochote unachokipata ni haki yako wewe. Unastahili. Ulitakiwa upate. Ulitakiwa ukipate. Unajua baadhi yenu hamjawahi hata kuwashukuru wazazi wenu kwa kuwasomesha. Yaani kwamba mzazi amepambana hadi umefika chuo, bado hujaona sababu ya kumshukuru bado. Sasa hiyo inaonyesha kwamba unaona kwamba ilikuwa ni haki yako. Hivi kila Mtanzania amesoma hadi chuo kikuu? Kwa mujibu wa takwimu, Watanzania waliopata elimu ya juu ni chini ya 5%. Less than 5%. Kwa sio tu kwamba una wajibu wa kumshukuru Mungu kwa hiyo fursa, una wajibu pia wa kuwashukuru waliokuwezesha, wazazi, walezi. Kuna mtu anawaza kwamba ni wajibu wao. Nishawahi kumsikia Gen Z mmoja anasema, "I did not ask you to be here." Anawaambia wazazi wake kwamba mimi sikuwaambia mnilete hapa, kwa hiyo kama mmenileta mtanipa kila ninachotaka. Nilimwona tu mtu ambaye anajitafutia kifo cha kabla ya wakati. Kwa sababu Biblia inasemaje? Mheshimu baba yako na mama yako ili upate kuwa na nini? Na siku nyingi na heri duniani. Kwa hiyo sio ukaishi maisha ambayo yanakupunguzia siku bila wewe kujua. Kwa sababu kumheshimu baba na mama sio kumsalimia asubuhi. Heshima ni kitu kipana sana. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo ni sehemu ya heshima, lakini pia ni sehemu ambacho ni kitu ambacho unatakiwa ujizoeshe kufanya ni kushukuru, ni kuwashukuru wazazi. Mimi kuna kipindi nilikuwa nikienda library nikasoma vitu nikaelewa, nikitoka nampigia mama simu, yaani wakati napita Academic Bridge pale naenda Hall 4, namwambia ni mama, vitu nilivyosoma leo, Mungu akubariki sana kwa kunipeleka shule. Hivi ningevisomeaga wapi hivi vitu? Mbona ningekuwa mjinga sana. Namshukuru. Namshukuru. Nimefika first year nikapata simu, nilikuwa nimenunua simu yangu smartphone ndio zilikuwa zinaanza anza kipindi hicho. Kwa hiyo nimenunua Samsung yangu mpya. Nimeenda likizo, hiyo nilinunua kwa hela ambayo nilifanya kazi Tempo. Nimeenda likizo, nikajisikia kumpa zawadi ile simu mamangu. Kipindi hicho albamu ya Ambwene ile ya Misuli ya Imani nafikiri ilikuwa imetoka. Mama alikuwa anazipenda hizo nyimbo. Kwa hiyo nikaenda kipindi hicho ili kupata nyimbo ilikuwa unaenda kuwekewa kwa 200 200. Kwa hiyo nikaenda stendi nikawekewa hizo nyimbo zote, albamu nzima, nikampelekea mama. Mama alikuwa hana mambo mengi. Kwa hiyo simu alikuwa hata haina line, yaani anatumia tu kusikiliza muziki. Kwa hiyo nikampa, nikambariki nayo. Sasa unajua baadhi yenu hamwashukuru wazazi wenu kwa sababu mnafikiri watakuwepo kila siku, eh? Au unafikiri ukija kupata hela ndio utawashukuru.
Lakini kuna vitu vingine ni siri, ni mafumbo ya Mungu. Ile simu ndio kitu pekee cha maana ambacho nimewahi kumpa mama yangu, kwa sababu nilipofika mwaka wa pili mama aliondoka duniani akaenda mbinguni, na mimi ni wa mwisho kwetu. Ndugu zangu walikuwa washamfanyia mambo mengi sana makubwa, kwa hiyo mimi ndo ningeachwa peke yangu, sijafanya chochote. Lakini pia wakati mama, picha ya mwisho ambayo mama alipigwa nayo akiwa hospitali, alipigwa kwa ile simu yangu niliyompa. Ni hiyo inaitwa nini hiyo? Shukrani. Kwa angalau sasa hivi kila nikimkumbuka mama nasema namshukuru Mungu alinisaidia nikamshukuru kabla. Ningesema nisubirie nipate, nianze kazi, si nipate hela, ningejikuta sina mtu wa kumfanyia hayo yote sasa hivi. Kwa sisemi kwamba wazazi hawatakuwepo, ila nakutia moyo, nakutia moyo, jijengee utamaduni wa kuwa na shukrani. Usisubirie hadi vitu vikubwa sana. Mimi na mke wangu tumejiwekea utaratibu, kila mwisho wa mwaka lazima tuwashukuru wazazi kwa herufi kubwa, sio maneno ya message. Lazima tufanye kitu kwa ajili ya wazazi wetu wa kimwili na wa kiroho, kwa ajili ya wachungaji wetu lazima tushukuru, kwa sababu hivyo ndivyo tulivyo, hivyo ni sisi tulivyo. Sisi ni watu wa shukrani, tumejijengea utamaduni huo. Kwa hiyo nakutia moyo, washukuru wazazi, washukuru wazazi, kuwa mtu ambaye ni grateful. Mojawapo kati ya vizuizi vya shukrani ni hiyo entitlement, kuona kwamba unastahili. Unakumbuka wale wakoma wale 10 wale ambao Yesu aliwaponya, si ndio? Yesu aliwaambia waende kujionyesha hekaluni, alafu wakiwa njiani wakagundua wamepona, alafu mmoja akarudi. Sasa yule mmoja aliyerudi yule, Biblia inasema alikuwa ni nani yule? Alikuwa ni Msamaria, si ndio? Peke yake ndio alikuwa Msamaria. Wale wengine 9 ambao hawakurudi walikuwa ni ndugu zake Yesu Wayahudi. Unafikiri kwa nini hawakurudi wale? Kunaweza kuwa kuna sababu nyingi, lakini sababu mojawapo inaweza kuwa kwamba waliona kwamba sisi ni Wayahudi na huyu ni mwenzetu, huyu ni wajibu wake. Wewe ndo Masihi wetu, ni wajibu wako wewe kuwa unatuponya sisi. Unatakiwa ukiamka asubuhi unapiga mswaki, unakunywa chai, unakuja kutuponya sisi. Umekuja kwa ajili yetu. Lakini Msamaria aliona mimi sistahili. Kwanza hata sio Myahudi, yani sikustahili kupata hiki nilichokipata. Kwa hivyo ngoja niende kushukuru. Entitlement. Alafu alivyoshukuru nini kilitokea? Yesu anamwambiaje? Anamwambia you have been made whole. Biblia ya Kiingereza ya asili pale imetumia neno sozo. Sozo inamaanisha you have been saved. You have been restored. Kwa wale waliponywa, wale 9 waliponywa ukoma. Lakini huyu wa 10 huyu aliyerudi kumshukuru Yesu aliponywa ukoma, lakini pia alipokea na wokovu. Hakupokea muujiza tu, alipokea muujiza wa uponyaji wa mwili kama wale 9, alafu akampokea na mtenda miujiza mwenyewe. Nguvu ya nini? Nguvu ya shukrani. Na kushukuru kutakuinconvenience. Hivi unafikiri yule mtu kuwa anatembea anaenda huko alafu akajikuta amepona, kuanza tena kufunga safari ya kurudi, hiyo sio inconvenience? Hiyo ni inconvenience, lakini it is worth it. Ili uweze kuwa mtu wa shukrani, kuna muda you have to slow down. Inabidi upunguze spidi, uache haraka, utulie ili uweze kushukuru. Inabidi ubadilishe safari. Nilivyofaulu law school, nilikuwa nimemwahidi Mungu kwamba nikifaulu first sitting nitarudi kwenda kumshukuru Mungu nyumbani kwetu kule. Mimi ni mtu wa Tanga, wa Lushoto. Kwa hiyo nilimwahidi Mungu kwamba nitarudi kwenda kumshukuru Mungu kanisani kwetu pale pale ambapo nilimshukuru Mungu nilipomaliza form 6. Ile ratiba ilikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu hapo tayari nilikuwa na mke na kazi na mtoto. Kwa kusafiri ilikuwa ni kazi, lakini nilifanya namna zote ili tuweze kurudi kwenda kumshukuru Mungu. Kwa sababu kwanza nilikuwa nimeona neema ya Mungu ambayo ipo kwenye shukrani, lakini nilikuwa ninajua kwamba pia shukrani lazima itakuinconvenience. Lazima itakuinconvenience. It will take you out of your way. It will take you out of your way. Lakini it is worth it. It is worth it. Mtu mwenye shukrani nimesema ni mtu mwenye kumbukumbu. Ni mtu mwenye kumbukumbu. Na unajua nasikia nyinyi ndio mnaongoza kwa kusema you are self-made. Lakini hakuna mtu ambaye ni self-made.
Kuna siku nilimsikia mtu anasema mimi ni self-made. Alafu kwenye hiyo story yake ya kuwa self-made anasema kuna kipindi nikakaa na anko wangu kwa miaka 2, alafu baadaye akanifukuza. Kwa nikasema okay, hivi kukaa, kupata mahali pa kukaa, unakula unalala kwa miaka 2 ni kitu kidogo kweli hicho? Hebu nenda hapo Ubungo hapo, nimepita hapo saizi. Kawachukue wale watoto ambao wako pale, umpe sehemu ya kukaa kwa miaka 2, uone kama ataona ni kitu kidogo. Lakini kuna muda kwa sababu hutaki kushukuru, unaamua kufocus kwenye upande ambao ni negative. Kuna mtu hataki kuwashukuru wazazi kwa sababu anakumbuka tu vitu ambavyo walifanya ambavyo sio sahihi. Anakumbuka alivyochapwa tu, anakumbuka alivyonyimwa si pocket money hivi, lakini maisha yao yote walikuwa wanafanya wanakuchapa tu kila siku. Hivi ungekuwepo kweli? Kwa kuna muda focus yako una focus wapi? Halafu najua hatuwashukuru watu kwa sababu wanastahili. Tunawashukuru watu kwa sababu hivyo ndio sisi tulivyo. Yaani wewe ni mtu wa shukrani. Kwa mtu anastahili hastahili, kwa sababu ni Mungu amemweka kwenye maisha yako, utamshukuru. Utashangaa kuna watu wanatamani tu mtu awaonyeshe kwamba babako ni huyu hapa. Yaani wewe si babako yupo, lakini hutaki kumshukuru kwa sababu umeambiwa hajafanya chochote kwenye maisha yako. Sasa kuna mtu anatamani tu aambiwe babako ni huyu, au babako alizikwa hapa, alifariki akazikwa hapa. Hiyo tu itamponya. Yaani anatamani kujua hivi baba yangu yuko wapi, ni yupi. Kwa kuna muda ukiamua kutafuta mambo ambayo yatakufanya usishukuru utayapata. Lakini ukiamua kufocus kwenye maeneo ambayo ni mambo mema, mambo mema pia yapo. Kuna coffee shop fulani tulikuwaga tunakaa kipindi fulani na mke wangu kufanya kazi. Sasa mojawapo kati ya wahudumu pale alikuwa ni mtu ambaye ana attitude ambayo sio nzuri. Yaani wewe umeenda pale unalipa hela nyingi, lakini yeye anavyokuhudumia ni kama vile anakusaidia, anavyokuangalia, yani anavyokuletea kama ni kahawa ni chai, yani kama vile unamsumbua, mara unamwambia anasahau. Alafu unajua kilichotokea, siku moja nimekaa pale nikamsikia anapokea simu, kumbe si ni kiongozi wa kwaya na ameokoka. Sasa mimi sipendi sana zile injili za kusema walokole sisi ni wavivu, sisi tuna attitude mbaya, hizo sikubaliani nazo, lakini yule pale alinitafakarisha kidogo. Nikasema okay, kumbe huyu ni mjoli kabisa, alafu ndo anafanya haya mambo. Sasa tukawa tumekubaliana na mke wangu, katika hali ya kawaida mtu kama huyo hatusingempa tipu. Huyo anastahili tipu huyo. Yaani akikuhudumia ukalipa, unatakiwa kumuongezea hela kidogo ya kwake. Huyo hastahili. Lakini siku moja tukasema na mke wangu, hivi huwa tunatoa tipu kwa sababu watu wanastahili au kwa sababu sisi ndio tulivyo? Yaani sisi kwa jinsi tulivyo huwaga tunawashukuru watu, hata kama amefanya ni kazi yake tunamshukuru. Sasa kwa nini tumhukumu huyo kwa sababu anastahili au hastahili? Kwa hiyo tukaamua tuwe tunampa yeye zaidi kwa sababu hastahili. Kwa akimaliza kutuhudumia vibaya na kesho tunajua hatabadilika, lakini kwani sisi wakati Yesu anatufia msalabani tulikuwa tunastahili? Kwa tunasema ngoja tumpe kwa sababu hastahili, ndio maana tunampa. Kwa kuna muda unafanya vitu, pointi yangu ni hiyo. Kuna muda unafanya vitu sio kwa sababu unayemfanyia anastahili. Unafanya vitu kwa sababu hivyo ndio wewe ulivyo. Yaani wewe waga ni mtu wa shukrani. Kwa hiyo utamshukuru mtu ambaye Mungu atamweka kwenye maisha yako, utamshukuru hata kama hastahili. Hata kama hastahili. Pointi yangu ya mwisho, shukrani, thanksgiving provokes the supernatural. Thanksgiving provokes the supernatural. Shukrani ina provoke the supernatural. Matthew 14:19. Matthew 14:19 inasema, and he directed the people to sit down on the grass, taking the 5 loaves and the 2 fish, and looking up to heaven, he gave thanks. Hebu sema he gave thanks. He gave thanks and broke the loaves, and he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people. Matthew 14:19. Kabla Yesu hajafanya muujiza wa multiplication, mikate mitano na samaki wawili kulisha watu zaidi ya 5,000, wanaume 5,000 na watoto na wanawake hawajahesabiwa. Cha kwanza Yesu alifanyaje? Alishukuru. Thanksgiving is a key to multiplication. Is a key to the supernatural. Kama unataka kuaccess supernaturals, kuaccess baraka ya kimungu, miujiza ya kimungu, basi kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Yesu alikuwa anajua kuna muda unajua unasubiri multiplication ndipo ushukuru. Kumbe ukishukuru ndo una trigger multiplication. Kuna muda unasubiri matokeo yatoke ndo umshukuru Mungu. Kumbe ukimshukuru Mungu ndo una matokeo yatatoka sasa kwa namna ambayo ni njema. Kuna muda unasubiria Mungu afanye, lakini hiyo sio imani. Hivi kuna imani yoyote wewe kumshukuru Mungu akishafanya? Hiyo unahitaji tu kuwa na macho na kuwa na akili timamu. Lakini imani ni kumshukuru Mungu, ambaye Mungu ninakushukuru leo, wewe unaweza ukafanya baadaye huko kwa muda wako. Lakini mimi kwa ninavyokuamini, imani yangu kwako, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Mimi nina uhakika kwamba wewe aliyeahidi ni mwaminifu. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Biblia inasema hivi kuhusu Ibrahim. Ibrahim si ndio baba wa imani? Romans 4:20 to 21. Romans 4:20 21 inasema he staggered not. Hebu sema he staggered not. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God and being fully persuaded that what he had promised he was able to perform. Biblia inasema Abraham staggered not at the promise of God. Hakusitasita kwenye ahadi ya Mungu, lakini alikuwa ni strong in faith. Alikuwa ni imara katika imani. Halafu huo uimara wake katika imani uliuonaje? Ni kwa sababu alimpa Mungu utukufu hata kabla Isaka hajaja. Anasema but he was strong in faith, giving glory to God, being fully persuaded that what he had promised he was able to perform. Wangapi tunaamini hapa kwamba Bwana anaweza kufanya yale aliyoyasema? Kwamba neno la Mungu ni kweli, kile ambacho Mungu amesema kuhusu maisha yako wewe ni amina na ni kweli. Kama unamwamini Mungu basi utamshukuru. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Yaani haijalishi hali yangu ikoje sasa hivi, na miaka 99 sina mtoto, lakini kama Mungu amesema kwamba Isaka atakuja, Mungu alishawahi kunitoa nje siku moja akaniambia, hebu angalia mawinguni, ona nyota, ndio idadi ya watoto utakaokuwa nao. Haijalishi hali ya mwili wangu wala haijalishi hali ya mwili wa Sara ulio katika hali ya kufa. Kama ni Mungu amesema, mimi nitamshukuru leo kwa sababu I am fully persuaded. To be persuaded is one thing. To be fully persuaded is another thing. Kukosa shukrani ni inaonyesha pia kwamba unakosa imani. Mtu mwenye imani atakuwa mtu wa shukrani, kwa sababu ukimwamini Mungu hutasubiria hadi afanye. Kuamini sio kuona. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Kwa imani. Hatuishi kwa kuona. Kwa kama ni watu wa imani, hata kushukuru tunashukuru kwa imani. Mojawapo ya njia za kuexpress faith is through thanksgiving. Through thanksgiving. Unapomshukuru Mungu, thanksgiving is an act of faith. Is an act of faith. And if you believe God, then you will thank him. You will thank him. Sikiliza kilichotokea kwenye kaburi la Lazaro. Hiyo ni John 11:41. John 11:41 inasema, so they took away the stone. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you. Father, I do what? I thank you for you have heard me. Kabla Yesu hajafanya muujiza wa hatari ambao ulikuwa haujawahi kufanyika. Unajua kufufua wafu, hata kina Elia walifufua, kina Elisha walifufua. Lakini kufufua mtu ambaye alikuwa amekufa siku 4 hakikuwa kitu cha kawaida. Na ndio maana baada ya kumfufua Lazaro, Biblia inasema nchi nzima ikaanza kumwendea Yesu. Hadi Mafarisayo wakasema tusipomuua huyu, nchi nzima itamwamini. Kwa sababu haukuwa muujiza wa kawaida. Usingeweza kusikia muujiza wa Lazaro halafu usimwamini Yesu. Labda kama wewe ni Farisayo ambaye umeshindikana. Halafu Lazaro mwenyewe unamuona huyo hapa. Biblia inasema kwanza wale Mafarisayo wakataka kumuua na Lazaro mwenyewe. Walitaka kuondoa ushahidi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanatoka kutoka Yerusalemu wanaenda Bethania, wakifika wakiwaambia kwamba Bwana, sisi tulikuwepo pale Lazaro alikuwa amekufa siku 4, Yesu akamuita akaja, alafu Lazaro mwenyewe huyo hapa anakunywa mtindi. Utaachaje kumwamini Yesu? Kwa haukuwa muujiza wa kawaida, lakini kabla Yesu hajafanya huo muujiza alimshukuru Mungu. Sasa sijui kama ni vitu vingapi vimekufa kwenye maisha yako, labda na wenyewe ni hopeless kama Lazaro alivyokuwa. Lakini namna mojawapo ya kuleta urejesho, ya kuleta uhai, ya kuprovoke the impossible, ya kuprovoke the supernatural is to give thanks to God. Is to give thanks to God. Sitaki uwe na maombi mengi sana leo usiku. Nataka maombi yako mengi umwambie Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia. Biblia inasema kabla hatujaomba ameshafanyaje? Ameshajibu, na tukiwa katika kunena anatusikia. Kwa wala sio kwamba Mungu anatusikia kwa sababu tuna maneno mengi sana. Kwa sababu kwanza Mungu anajua unachokitaka. Natamani leo kwenye hiyo hali yako hiyo ambayo unaona ni hopeless, kwenye hizo changamoto zako ambazo unaona zimezidi, labda umeshaziombea sana, labda pia hujaomba kabisa, kwenye hivyo vitu ambavyo unaona vimekufa kwenye maisha yako, labda ndoto, labda kabla hujaingia chuo ulikuwa una ndoto, ulikuwa una maono fulani, ulikuwa una excitement fulani, ulikuwa una furaha ya kuishi, ulikuwa una vipawa, una karama vinafanya kazi, halafu in the process of time kuna vitu vimekufa ndani yako. Sasa moja ya njia za kufufua vitu vilivyokufa ni kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Shukrani ni ishara ya imani, na usipoielewa shukrani utachelewa. Yaani unaweza ukafikiri watu wengine wa Mungu ana upendeleo, lakini shukrani ina provoke the supernatural. Naomba tusimame tuende tukamwombe Mungu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Naomba praise team wachache tu, labda mnaweza mkaje tuende tukamwabudu Mungu, halafu tukapate muda wa kukaa mbele za Mungu kwa shukrani. Ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae na wewe, nipe na roho Mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine. Rabosanta rabasaka rabayanta ribosaka rabayanta rabasaka rabayanta rabasanta ribosanta rabasaka rabayanta rabasanta rabasaka rabayanta ribosanta rabasaka rabayanta rabasanta rabasaka rabayanta rabasanta ribosanta rabasaka rabayanta. The name of the Lord is a strong tower. The name of the Lord is a strong tower. Tonight you have run to him when you are safe. Thank him. Open up your mouth now. Fungua kinywa chako sasa, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa maneno yako. Bwana, tunasema asante. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako. Asante Bwana, maana watenda mabaya, watenda mabaya, watenda mabaya walipoinuka watule nyama, wale nyama zetu Bwana, watesi wetu walijikwaa wakaanguka. Bwana, umekuwa kimbilio letu, umekuwa ngome yetu, umekuwa msaada wetu, umekuwa Bwana wetu, umekuwa kimbilio, umekuwa kimbilio letu Bwana, umekuwa msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Bwana, tulipokuwa katika shida, katika taabu yetu tulikuita wewe, katika shida yetu tumekuita wewe Bwana. Kwenye mwaka huu, kwenye mwaka huu Bwana wa masomo, kwenye taabu yetu tulikuita wewe Bwana, nawe ukaitika, ukaitika kutoka patakatifu pako Bwana. Tunasema asante, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Sauti hii Bwana, sauti hii ni sauti ya imani, sauti hii ni sauti ya imani. Hii ni sauti ya imani, ni sauti ya imani, ni sauti ya imani. Shukrani ni sauti ya imani. Bwana, tunakushukuru kwa sababu tunakuamini, kwa sababu tunakuamini. Hatuna mashaka na wewe, hatuna mashaka na wewe, hatuna wasiwasi na wewe, hatuna mashaka na neno lako. Lile ulilosema Bwana ni kweli, tunajua neno lako ni kweli, tunajua neno lako ni amina na ni kweli. Bwana, nasi tunakuamini wewe. Ribo shaka rabayanta, ribo santa rabashaka rabayanta, rabo saka rabayanta, ribo babo saka rabayanta, ribo shanta rabasaka raba. Bwana, asante kwa wema wako. Thank you Lord, thank you Jesus for showering us with your goodness. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, wema na fadhili zako Bwana ambazo zinatufuata siku zote za maisha yetu. Wema wako Bwana umetufuata siku zote za mwaka huu wa masomo. Wema wako umetufuata. Fungua kinywa chako, mshukuru Yesu, mshukuru Yesu Kristo, mshukuru Yesu kwa wema wake uliokufuata. Wema wa Bwana umekufuata, wema wa Bwana umetuzunguka kila upande. Rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka rabayanta, rabo santa rabasaka rabayanta. Kwa yale uliyotenda Bwana, kwa yale uliyotenda Bwana Yesu tunakushukuru kwa yale uliyotenda Bwana, tunakushukuru for all you have done, for all that you have done, for all that you have done. Jesus, you are grateful. Jesus, you are grateful for all that you are about to do. Kwa yale ambayo Bwana umesema utafanya, sisi tunakushukuru leo Bwana, utafanya kwa wakati wako. Sisi tumeamua kushukuru leo kama hatua ya imani katika jina la Yesu. Rabo shanta rabasa karabayanta, ribo shanta rabasa karabayanta, ribo shanta rabasa karabayanta. Asante Bwana kwa kutuchunga, umekuwa mchungaji wetu, umekuwa mchungaji wetu Bwana, hatujapungukiwa, haujatupungukia wewe peke yako. Kuna wakati wanadamu walituacha, kuna wakati wanadamu walitupungukia, kuna wakati tulilazimika kukaa peke yetu kwenye mitihani, kwenye testi, lakini Bwana ulikuwepo, ulikuwepo pamoja nasi, ulikuwepo pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu alitufundisha yote, akatukumbusha yote, ulitufundisha Ukatuonyesha njia tutakayoiendea. Bwana, umetushauri na jicho lako limetutazama. Bwana, tumekuona wewe, tumekuona ukiwa msaada, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso, umekuwa msaada unaoonekana tele wakati wa uhitaji. Baba, tunakushukuru. Rabo shantarabasa karabayanta, ribo shantarabasa karabayanta, ribo shantarabasa karabayanta, rabo shantarabasa karabayanta, ribo shantarabasa karabayanta, rabo shantarabasa karabayanta, ribo shantarabasa karaba, rabo shantarabasa karaba. Bwana, umeuokoa uhai wetu na kaburi, umeuokoa uhai wetu na kaburi, umeuokoa uhai wetu na kaburi. Kwamba tuko hapa leo, kwamba tumesimama hapa leo ni kwa sababu umetulinda, ni kwa sababu umetutunza, ni kwa sababu uhai wetu umefichwa, umefichwa pamoja na Kristo, umefichwa pamoja na Kristo. Uhai wetu umefichwa, umefichwa, umeuficha, umeuficha. Ribo santa rabasaka, rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka raba, rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka rabayanta, rabo santa rabasaka rabaraba, ribo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka raba. Bwana, umetuzungushia wigo, wigo kama uliomzungushia Ayubu, umetuzungushia wigo, umetuzungushia wigo. Rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka, rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka rabayanta, rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka rabayanta, rabo santa rabasaka rabayanta, rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabayanta, rabo santa rabasaka raba, rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka raba, rabo santa rabasaka rabayanta, ribo santa rabasaka. Asante Bwana kwa upaji, kwa upaji wako, kwa upaji wako. Thank you Jesus for supplying all of our needs, all of our needs according to your riches, according to your riches and glory in Christ Jesus. Asante Bwana kwa kutupa mahitaji yetu. Bwana, hatujapungukiwa, hatujapungukiwa wakati wa jua na wakati wa mvua. Bwana, hatujapungukiwa. Bwana, umekuwa ni ngao, umekuwa ni ngao na kigao, umekuwa ni ngao na kigao. Ribo santarabasakarabayanta, Rabo santarabasakaraba, ribo santarabasakarabayanta, ribo santarabasakaraba, rabo santarabasakarabayanta, rabo santarabasakarabayanta, ribo santarabasakarabayanta, rabasanta, ribo santarabasaka, rabo santarabasaka. Asante Bwana. Rabo shakarabayanta, ribo sakarabayanta, rabashaka, ribo sakarabayanta, rabashaka, ribo santarabashakarabayanta, ribo santarabashakaraba. Asante Bwana kwa urejesho, asante Bwana kwa urejesho, asante Bwana maana unarejesha, unarejesha miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na dumadu, miaka iliyoliwa na parare. Bwana unarejesha, unarejesha, unarejesha katika jina la Yesu. Unapomshukuru Bwana, Bwana anakurejeshea miaka yako, Bwana anakurejeshea miaka yako, miaka yako iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na dumadu, hasara zote, chochote ambacho adui ameiba, ambacho adui amechukua kutoka kwenye maisha yako, Bwana anakurejeshea usiku wa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabo shantarabasaka, ribo shantarabasaka rabayanta, rabo shantarabasaka rabayanta, ribo shantarabasaka raba, rabo shantarabasaka rabayanta, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribo shantarabasaka rabayanta.
Rabo shanta rabasaka rabayanta. Ribo shanta rabasaka. Rabo shanta. Ribo saka raba. Hallelujah. Endelea kuomba, lakini nisikilize. Punguza sauti kidogo, wewe unanisikiliza. Wewe unanisikia, wewe unanisikia. Wewe unanisikia. Endelea kuomba, alafu wewe unasikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu. Wewe unasikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu huko hapa, kuna watu wako hapa, kuna mtu yuko hapa, sijui kama ni mmoja au ni zaidi ya mmoja, lakini umekuwa ukijisikia ni kama vile siku zako bora ziko nyuma yako. Unajisikia kama vile your best days are behind you. Your best days are behind you. Hauna excitement, ni kama kuna kitu fulani kimekufa ndani yako. Kwa sababu ipi sijui sana, wewe unajua, lakini kama vile kuna kitu fulani ulishawahi kukionja. You have tasted better. Ushaonjaga kitu bora zaidi kwenye mahusiano yako na Mungu. Ulishaonjaga, ushaishiki nyakati fulani, lakini unajisikia kama kuna kitu kimekufa. Kuna kitu kimekufa. Roho Mtakatifu ananiambia kuna neema ya urejesho. Wakati unamshukuru Mungu anafanya urejesho, lakini pia sio urejesho peke yake, kuna neema pia ya ufufuo. Yesu anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kama uko hapa, kimbia. Wakati unamshukuru Mungu, kimbia mara moja hapa nilipo, njoo hapa, njoo hapa mara moja. Kama ni wewe, kama ni wewe, kama ni wewe, unajisikia kama kuna kitu kimepungua, kuna kitu kimepungua kwenye maisha yako, kuna kitu kilishawahi kuwepo, kilishawahi kuwepo, kuna neema fulani, kuna kitu fulani ulishawahi kuwa nacho, ulishawahi kuwa nacho cha kiroho, ushawahi kuwa nacho cha kimwili, ushawahi kuwa na kitu fulani cha kimungu, lakini kuna mahali fulani hujui ni wapi. Ni kama lile shoka, ni kama lile shoka ambalo lilidondoka wakati wanakata kuni za kwenda kupanua kile chuo cha manabii. Lile shoka likadondoka, lile shoka likadondoka, lakini yule mwanafunzi nabii hakunyamaza, akasema baba yangu, ole wangu, maana kiliazimwa hiki, maana kiliazimwa. Unajisikia kama mtu aliyedondosha shoka, kama mtu aliyedondosha kichwa cha shoka, kama mtu aliyedondosha kichwa cha shoka. Roho Mtakatifu ananiambia usiku huu ni wa kwako, usiku huu ni wa kwako, usiku huu ni wa kwako. Bwana anafanya urejesho. Haijalishi umefanya dhambi gani, haijalishi umekosea wapi, umefanya makosa gani, haijalishi umepoteza fursa gani. Usiku wa leo Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Bwana, Jesus is making you whole, is making you whole because you have come to thank him. He's making you whole. Rabo shaka raba, pokea moto huo katika jina la Yesu. I release the fire of the Holy Spirit in Jesus' name. Pokea moto huo katika jina la Yesu. Pokea moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Inaamsha. Roho Mtakatifu anafufua sasa, anafufua sasa kila kilichokufa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. I speak life. I speak life. I speak life. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Ribo shaka rabayanta rabasaka ribo santa rabashaka rabayanta rabasaka rabayanta ribo shanta rabasaka rabayanta rabashaka rabayanta. Such as I have give I unto thee. In the mighty name of Jesus, receive the anointing. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea uwezesho wa kimungu katika jina la Yesu. Pokea ufufuo sasa wa kimungu katika jina la Yesu. Raboshaka rabayanta riboshanta rabasaka rabayanta raboshanta rabasaka rabayanta. Pokea moto huo, moto kuanzia katika utosi hadi katika unyayo. Pokea kwa jina la Yesu. Raboshanta rabasaka rabayanta rabashaka rabayanta ribosaka rabayanta rabashanta rabosaka rabayanta rabasaka rabayanta, katika jina la Yesu. Shetani unaachia sasa kila ulichochukua katika jina la Yesu. Urejesho sasa katika jina la Yesu. Bwana anakurejeshea, anakurejeshea. Naona urejesho wa kimungu, urejesho wa kimungu, urejesho, urejesho wa kimungu. Pokea, pokea neema, pokea uwezesho wa kimungu, pokea spidi. Ninaona ninachojisikia kwa ajili yako, najisikia supernatural acceleration, supernatural acceleration. Ni kama ulikuwa umekwama, kuna mahali kulikuwa kumekwama kwenye maisha yako, ulikuwa unaona kama unapiga back time, Sasa sio kwamba tu Bwana anakukwamua usiku wa leo. Roho Mtakatifu ananiambia anakupa spidi ya kiungu, supernatural acceleration. Kuanzia sasa hautatembea wala hautakimbia, utapaa juu kwa mbawa kama tai kwa jina la Yesu. Ribo shaka rabayanta rabasaka. Ribo shanta rabasaka rabayanta rabashanta. I release the anointing. I release the anointing. I release the anointing. Receive the anointing. The anointing that breaks yokes. Ni mafuta ya Bwana yanayovunja nira, inavunja kila nira, inavunja kila kifungo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea neema. Kwa jina la Yesu pokea neema. Kwa jina la Yesu pokea neema. Kwa jina la Yesu pokea upako, pokea nguvu, pokea uwezesho kwa jina la Yesu. Ribo shanta rabasaka rabayanta. Rabo shanta rabasaka rabayanta rabashanta. Ribo santa rabashanta rabasaka rabayanta. Rabo shanta rabasaka rabayanta rabasaka. Moto sasa, moto, moto wa Roho Mtakatifu sasa, moto wa Roho Mtakatifu kuanzia katika utosi hadi katika unyayo. Pokea bubujiko, bubujiko sasa. Out of your belly, out of your belly shall flow rivers of living waters. Out of your belly, rivers are flowing, rivers are flowing, rivers are flowing, rivers. Utakuwa chemichemi, chemichemi katika jina la Yesu Kristo. Rabo shanta rabasaka, ribo shanta rabasaka rabayanta, ribo shanta rabasaka rabayanta, ribo shanta rabasaka. Bwana anakupaka mafuta na kikombe chako kinafurika, kikombe chako kinafurika. Utaogelea, utaogelea sasa, utaogelea sasa, utaogelea sasa, utaogelea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaogelea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Raba shanta ribo saka rabayanta, rabo shanta rabasaka rabayanta rabashaka rabayanta. Ogelea sasa kwa jina la Yesu. Ribo shaka rabayanta rabasaka, ribo shaka rabayanta rabasaka raba. Katika jina la Yesu, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Pokea neema ya kukusaidia, pokea neema ya kukusaidia. Bwana anasema atakusaidia, atakusaidia sasa, atakusaidia kwa kuwa umekaza kumpenda, kwa kuwa umekaza kumpenda, amekuokoa, anakuweka palipo juu kwa sababu umemjua jina lake. Katika jina la Yesu pokea. Rabashanta rabasaka raba ribo shanta rabasaka rabayanta ribo shanta rabasaka rabayanta. Elfu wanaweza wakaanguka upande wako wa kulia na 10,000 upande wako wa kushoto, lakini mabaya ambayo adui alikuwa ameyakusudia juu yako, Bwana ameyasambaratisha usiku wa leo. Bwana ameyasambaratisha usiku wa leo. Wamekuja mbele yako kwa njia moja, Bwana amewasambaratisha kwa njia saba. Utakaa salama, utakuwa salama, utakaa salama katika jina la Yesu. Rabo shanta rabasaka rabayanta ribo shanta rabasaka rabayanta rabo shanta rabasaka rabayanta rabasaka ribo shanta rabasaka rabayanta. I'm activating now. The Holy Spirit is activating spiritual gifts. Anaactivate karama, anaactivate karama ndani yako, zile karama za Roho zilizokuwa zimelala, zilizokuwa ziko dormant ndani yako. Pokea upako wa kuzilipua kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaziamsha, anaziamsha. Utatembea, utatembea katika vipawa la Yesu, utatembea katika karama za Roho kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Ribo shanta rabasaka, ribo shanta rabasaka rabayanta. Ninaachilia neema ya Mungu, upako wa kimungu, neema ya Roho Mtakatifu sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia katika utosi hadi katika unyayo, inavunja nira, inavunja vifungo, chochote kilichokuwa kinakuzuia kwenda mbele kwa kasi, Roho Mtakatifu amekiharibu usiku wa leo. Rabo shanta rabasaka rabayanta, ribo shanta rabasaka rabayanta, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ameifanikisha njia yako na utastawi sana kwa jina la Yesu. Pokea neema, neema ya kutokustruggle. You will not struggle in Jesus name, you will not struggle in Jesus name. Pale walipoishia wengine, wewe utavuka, utavuka kwa jina la Yesu. Kuna vitu utakuwa wa kwanza kufanya kwenye ukoo na kwenye familia yenu, wewe utakuwa reference kwa jina la Yesu. Rabo shaka rabayanta rabasaka ribo shanta rabasaka rabayanta rabashaka rabo saka rabayanta rabashaka rabayanta rabo saka rabayanta rabashanta rabasaka ribo shaka rabayanta rabasaka rabayanta I bless you, I bless you, I bless you in Jesus' name. Receive the blessing of the Lord that makes rich and he adds no sorrow with it. I bless you with the blessing of Abraham in Jesus' mighty name. Raboshakarabayanta, Ribosakarabayanta, Rabashaka, Rabosakarabayanta, Rabasakarabayanta, Riboshanta, Rabasakarabayanta, Rabosakarabayanta, Rabashaka. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya urejesho. Bwana amekurejeshea sasa. Bwana amekurejeshea katika jina la Yesu. Riboshakarabayanta, Rabasakaraba, Riboshantarabasakarabayanta, Raboshakarabayanta, Rabasaka. Sini